Cha kwanza ni muhimu hata kama ni mchezo wa kirafiki kupata ushindi, hiyo inajenga confidence. Kwa hiyo pongezi kwa wachezaji kuweza kupata ushindi. Tukija sasa kwenye swala la performance yenyewe, niseme labda kwa asilimia 60 nimeridhika, asilimia 40 sio, na kuna baadhi ya maeneo ambayo naona inabidi tuyafanyie kazi. Cha kwanza kabisa nafikiri nafasi nyingi ambazo Mtibwa walipata ni kutokana na makosa yetu wenyewe, unforced errors. Kwa hiyo inabidi tuondoe hizo makosa ambayo sio ya kulazimishwa na mpinzani bali ni wewe mwenyewe unafanya. Kwa hiyo inabidi tuyaondoe hayo hapo. Na chengine nafikiri kulikuwa pia na unnecessary fouls nyingi ambazo ilifanya kwamba Mtibwa aweze kuwa anaendelea kutushambulia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri ukicheza dhidi ya wapinzani ambao wapo clinical wanaweza kuzitumia hizo fursa katika kukuadhibu wewe. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maeneo ambayo nafikiri inabidi twende kuyafanyia kazi.
Sasa kuna maingizo mapya ndani ya kikosi, kwa namna ambavyo umepata kupendekeza wachezaji wamekwisha kuja, nadhani wanakwenda kukupa kile ambacho ulitarajia kutoka kwao.
Unajua always unakuwa na matumaini. Challenge ni kwao wachezaji kwamba okay, mtu ambaye anajituma, ambaye anafuata maelekezo na ana perform katika mechi ndio atapata fursa ya kucheza. Kwa hiyo kuna watu ambao wote nafikiri wameweza kupata nafasi. Nafikiri ni mmoja tu ambaye hajaweza kupata nafasi, lakini naye tutampa nafasi wakati wake. Kwa hiyo tutaenda kama benchi la ufundi, tutakaa chini, tutatathmini kwamba performances ya kila mmoja mmoja tumeionaje, na basi hapo tutaweza kuendelea na kuandaa timu yetu kwa ajili ya mchezo wa kwanza dhidi ya Simba.
Umecheza mchezo hii leo, maandalizi yapoje sasa rasmi kwenda kuianza ligi?
Tumemaliza wiki ya tatu, mchezo wetu wa pili. Tungependa tupate mchezo mwingine kabla ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya Simba. Hilo bado tunalifanyia kazi na siwezi kulisemea zaidi kwa sasa, lakini kikubwa ni kwamba uzuri tuna kama wiki zaidi ya wiki ya maandalizi ya mchezo wa Simba. Nafikiri hapo tunaweza kufanya marekebisho yote ambayo tumeona kuna mapungufu leo amejionyesha, lakini pia kuendelea kuimarisha utimamu wa mwili.
Wapenzi na mashabiki wa Geita Gold wategemee nini?
Wapenzi wote wanategemea ushindi. Sasa ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba tunapoingia uwanjani tunawapa ushindi. Kinachoweza kuahidi kwa upande wetu kama technical bench ni kwamba tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunaiandaa timu vilivyo ili iweze kuwa ikiingia uwanjani iwe na imani kwamba tukijituma tunaweza kupata ushindi. Sisi sio watabiri, siwezi kuambia kwamba hamna kocha yote duniani anaweza kuambia hii mechi nashinda, hapana, kwa sababu kuna mtu mwingine anahusika pale katikati, watatu, na kuna kitu cha bahati. Lakini tunachotaka kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba timu inapoingia uwanjani tumejiandaa vizuri iwezekanavyo, kwamba tukipambana tutapata ushindi.
Sasa mwalimu, ligi imekuwa na ushindani. Mechi inayofuata dhidi ya Simba ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu?
Mechi ya Simba ipo takriban karibia siku 9 kutoka sasa, kwa hiyo nisingependa kuzungumza kuhusiana.
Lakini umewaandaa wachezaji kuelekea katika huo mchezo.
Sawa, maandalizi yaliyokuwa yanafanyika huku nilikuwa ya ujumla. Sasa kuanzia kesho, kesho kutwa ndo tunaanza specifically kwa ajili ya opponent ambaye anakuja.
Sasa labda mipango sasa ni kuendelea kujikita zaidi juu ya msimamo wa ligi.
Lengo ni kumaliza top 4, hilo ndo lengo.
Na inawezekana.
Na inawezekana ukiangalia msimamo ulivyo, nafikiri inawezekana kabisa.